Tukiendelea na tafsir, tulianza Suratul Baqara na tulitafsiri aya za mwanzo kupitia haraka. Ni kwamba tulitafsiri aya ya kwanza Alif Lam Mim, tukasema hizi huitwa ni hurufu muqatta'a, ni hurufun muqatta'a, na maana muqatta'a maana yake zinasoma harufu moja moja, Alif Lam Mim. Tukasema maana yake hakuna ajuaye isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kisha tukasema kwamba hizi hurufu Mwenyezi Mungu ameleta kwa hikma zake, kwamba Qur'ani yote aya zimekuja zimejengwa na hurufu hizi ambazo nyinyi mnazijua, lakini nyinyi hamwezi kuziunganisha mkaleta mfano wa Qur'ani. Kisha tukatafsiri dhalika alkitab, tukasema dhalika ni ismu ishara ya mbali, lakini maana yake kitabu hiki kina utukufu na kiko mbali, ikawa ni bora kiishiriwe na ishara ya mbali, liuluwi makanihi, kwa kuwa ni kitabu kilioko juu zaidi. Dhalika alkitabu la raiba fihi, tukasema hakina shaka ndani yake. Qur'ani yote haina shaka, na ukiona shaka huwa ni ufahamu wako, lakini Qur'ani yenyewe haina shaka. Hudan lilmuttaqin, Qur'ani ni uongofu kwa wachaji Mungu. Tukataja sifa za wachaji Mungu katika aya zinazofuata. Wachaji Mungu ni wale alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale ambao kwamba wanaamini mambo ya ghaib. Ghaib ma ghaba anka, ghaibu ni ile ambayo wewe huioni wala huijui. Naam, tukasema anaijua ghaibu ni Mwenyezi Mungu peke yake, alimul ghaibi washahada, yeye ndio mjuzi wa mambo yaliyofichamana peke yake, na wengine hufunguliwa na Mwenyezi Mungu baadhi ya mambo ya ghaib, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezwa mambo ambayo yatatokea katika zama zitakazokuja. Naam, yote hii ni mambo ya ghaib, Mwenyezi Mungu amemfungulia. Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasuli. Tukasema ghaib ni lile ambalo limepita na hukulijua isipokuwa kwa njia ya wahi, yani kama kisa za mitume waliotangulia hatuwezi kujua isipokuwa kwa kupitia aya na hadithi. Tukasema ghaib ni mambo atakayokuja, hatuyajui isipokuwa tukuelezwa na aya na hadithi. Vile vile tukatafsiri sifa ya pili ya wachaji Mungu, wayuqimuna sala, wanasimamisha sala. Tukasema maana iqamati sala, iqama maana yake kusimamisha, na kusimamisha jengo usimamishi mara moja, unaanza kidogo dogo. Ina maana swala yataka malezi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha miaka 7.